Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch bwana ameweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Anasema kwamba wimbo wa Na Wewe Avec Toy imeweza ngoma kufika Nigeria, West Africa huko, maanake Nigeria, Ghana, wapi huko imechafua sana huko.
Eh, kule West Africa manake Ghana wapi huko Senegal. Imefika. Hivi sasa hivi ina views wangapi sasa hivi? Unajua nina muda kidogo sijaangalia.
Na Wewe wacha tuangalie hapa Na Wewe Tanasha Donna Oketch, Na Wewe.
Na Wewe ya Tanasha Donna Oketch. Maana mara ya mwisho ilikuwa ikwenda slow sana. Nikasema mbona hii ngoma tena mashabiki wa Tanasha vipi imekuwaje? Ndio kusema kwamba umeanza kumsusia.
Na Wewe one week ina laki nne, one week hapa hivi ina 474,000.
Lakini ni 74,000. Da spidi ya kawaida.
One week sio mbaya.
Spidi ya kawaida sio mbaya sana, sio nzuri sana. Ipo katikati pale.
Ipo katikati pale, imeganda bado.
Kwa maana yake, lakini kwa YouTube inaonekana inaenda mdogo mdogo, lakini honda inasambaa sana kwa spidi kubwa sana kwenda kule sehemu zingine ambapo sio wa East Africa. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue maana yake mdada amependwa wa kimataifa sasa hivi.
Wa kimataifa zaidi.
Kama mtu anaweza kutoka East Africa na akaanza kusikilizwa Nigeria akafanya na kuja kuangalia wasanii walio wengi wanatoa hit song.
Kwa sababu Tanasha kikanyaga tu Nigeria pop.
Na anasema mimi ndo Tanasha. Sema wow, Tanasha welcome na wewe.
Anachafua sana eti.
Na wewe naipenda sana hiyo ngoma. Vitu kama vile.
Afa nimegundua kitu kimoja kwamba Nigeria wanafuatilia sana, yani huko West Africa. Tunasema West Africa tunapataja sana Nigeria kwa sababu ndo nchi ambayo kidogo ina wasanii wengi alafu ni kubwa.
Ina wasanii wengi. Ya, ni nchi ambayo kidunia kwanza hata population yao ni kubwa sana. Yaani kidunia imo kwenye nchi ambazo zina watu wengi.
Ina watu wengi. Kwa ndio maana tunataja sana Nigeria, lakini kuna Ghana na sehemu zinginezo. Kwa hiyo sasa akiingia kule Tanasha sasa hivi anakuambia ni moto. Na Wewe imeweza kuchafua kule hatari.
Hatari sana. Kwa maana yake kule yuko vizuri sana.
Dada huyu kumbe ni moto. Tusimuone hivi hivi kizembe.
Yaani unajua kikubwa ni dua tunasema mtu mkamwona East Africa wasemaga nabii akubariki kwao.
Yeah.
Kuna jikuta huko unamchukulia poa sana, kumbe kule nje wanatamani wamuone Tanasha ni nani, mbona mdada ni hatari. Alafu ukija kuangalia mdada fulani ambaye ana swaga za nje nje sana yani. Mdada mmoja ambao yani kiasi kwamba kufanya huyu vipi hata ukida Tanasha hata kidai kwamba mimi ni Marekani, mimi sitokee Kenya, mimi Marekani hapa home ndo. Anakubali kwa sababu swags anaonekana msanii ni mtoto wa mbele, mtoto wa mjini kabisa huyu hapa, sio tena wakuja, unaona. Kwa Tanasha muziki wako unakuwa kila kunapoitwa leo unafika mbali zaidi na zaidi.
Kweli.
Wewe ndio kuja kuona akafanya kazi na yule dada yule Sanshia yule, mimi na mimi atakuwa mbali zaidi kwa sababu yule dada ana mashabiki zake afu ana jina kubwa, umeona.
Yeah.
Kwa zaidi ataboost zaidi na zaidi kama alivyosema kwamba ana collab na yule mdada. Kwa hiyo Tanasha atazidi kuwa na fan base kubwa, watu watakuwa wanamtamani aende hata kwenye nchi zao kupiga mashow. Tanasha mdogo mdogo, yani mdogo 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 ndo mwendo. Kwa mimi naamini atafika kule anakofika kwa sababu kama siweza kuona ameshatoboa nchi za watu, hope kule atafika.
Kweli. Sasa ameweza kuposti hii inaitwa African Chat.
Okay.
Inaitwa Africa Chat. Anasema kwamba Na Wewe taking over West Africa. Kwamba na wewe huko West Africa huko ni habari ya mjini.
Na wewe habari ya mjini, habari nyingine.
Anasema kwamba New Music Friday.
Okay.
Anasema namba moja katika hii chat sasa, hii Africa Chat ambayo wameweza kutoa huko West Africa huko.
Yeah. Sawa sawa.
Ambako hapo wameweza kupanga ilikuwa ni top 20 lakini hapa zipo 12.
Top 20 yeah. Wameweka 12 tu.
Ya ambapo ya 12 ni Redeem and Vibes.
And vibes.
Ngoma ambayo wamefanya Kayton.
Yeah.
Hiyo namba 11 ni ya Roda K ambapo hapa kafanya ngoma ambayo inaitwa
Ngwera.
Negwera. Namba 10 amefanya jamaa anaitwa Coco Finger.
Okay.
Ngoma ambayo inaitwa Kologa. Lakini vile vile kuna namba 9 mtu ambaye anaitwa Young Will pamoja na Seshai. Yeye ngoma ambayo inaitwa Baby for Life.
Okay.
Ngoma namba 8 amefanya huyu anaitwa Team Zabay ambapo ngoma inaitwa Lost in Love.
Okay.
Hii ni iko kwenye EP.
Lost in Love.
Alafu naona hapa nambari 7 ni Shop, ngoma ambayo inaitwa Rikiki.
Rikiki
Lakini vile vile ngoma namba 6 ni ya huyu anaitwa Red B, anaitwa Biredi pamoja na Davido.
featuring Davido.
Kwamba anaitwa Biredi featuring Davido, ngoma ambayo inaitwa Bimpe. Lakini ngoma namba 5 sasa ni na hivi sasa mimi nakumbuka sawa sawa hii Na Wewe ina kitikio chake.
Na wewe siji asi nimeshaisahau.
Msikilizaji, ngoma namba 5 ni Avec Toi. Hapa ameweza kuandika lile jina la Kifaransa lile.
Toi. Jina la Kifaransa lile.
Ambapo ni Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba hapa katika zile top 20 ngoma iko namba 5.
Ameingia namba 5.
Jiulize.
Afu kule nchi za watu West Africa. Kwa ni kitu kikubwa sana kwanza mimi nampongeza kwanza, hongera sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu amepiga hatua kubwa.
Kubwa mno. Piga hatua.
Sana.
Na ngoma namba 4 hapa naona ni ya Tekno, ngoma inaitwa Putin. Lakini vile vile kuna ngoma nambari 3 ni Niora. Ngoma ambayo inaitwa Colors and Sounds.
Nyora.
Hii ni album hii.
Album, okay.
Ya, lakini vile vile ngoma nambari 2 ni Yasimi, ngoma ambayo ni Restless, na ngoma nambari 1 ni Naira Marley, ngoma ambayo inaitwa Idioremi.
Okay.
Unaona?
Naira Marley yule mtoto wa Bob Marley au?
Ya, mtoto wa Bob Marley.
Okay.
Unaona? Kwa manake Tanasha anapenya.
Amefika mipaka ya watu. Ndo wigo hivyo unaanza hata kuja kuomba collab. Mtu asema unifanye collab na muziki wako ushafika, unamfahamu msanii mmoja anaitwa Tanasha.
Yeah.
Anasikia anatokea, unapata hata mtu wa collab anatokea Tamali kule, anatokea Senegal, anatokea wapi, anatokea huko.
Jua.
Kwa hiyo mtu asema namfahamu yule mdada anaimba vizuri sana. Kwa hiyo ndo, lakini kama hujafika kule nchi za watu, hata kusema ombe collab na msanii fulani, sasa muziki wako hausikiki kule. Maana yake anaweza kusema mimi hapa nikitoa collab na hapa mdada, basi anataka nimpush, nimpromote, maana huko hajulikani. Lakini asili kama utaanza kufika hata kusema uombe collab, inakuwa ni nzuri zaidi. Yani mtu hawi hata na doubt kwamba sasa nikitoa ngoma na huyu hapa mdada sitakuwa changamoto.
Afadhali sana. Itafika.
Itafika kwa au mimi ndo nataka nimpush, unaona. Lakini na Tanasha ndo lengo lake lile na ndo furaha yake yeye pia kwamba one day muziki wake ndio ufike mbali, na kweli Mungu inshallah anazidi kumbariki, muziki wake unaonekana umefika mbali zaidi ya sasa hivi ya nini.
Hamna mtu ambaye anafanya kitu alafu asitarajie kuona matunda ya kile kitu ambacho anakifanya.
Kabisa. Kwa kama kitu kingegoma, yani mambo yangegoma sasa, yani ikabuma labda ngoma anafanya afu zinaishia tu hapa East Africa, lakini huwa anafurahia sana akiona hata akipost kwamba hii ngoma bana sasa hivi imefika sehemu fulani, hii ngoma sasa hivi imefika sehemu fulani.
Yaani
Kwa mfano akipost kama imetoka video anasema labda Qatar ipo namba ngapi, wapi. Yani ile ni faraja kwa msanii kwamba da, kumbe hadi Qatar wananisikiliza, Dubai si wapi, si Arabic of Emirates ni nini, vitu kama vile. Ngoma inafanya vizuri. Kwa hiyo ni faraja. Unaona, kwa najisikia fresh sana kwamba kweli sasa hivi wananipenda sana mimi. Unaona, inakupa moyo wa kufanya kazi ya.
Nizidi kukaza. Nizidi kukaza.
Lakini ukiwa ndo yani kusikika tu nje, mwisho ni Tanzania au Kenya wapi, ndo unasikia watu hapa kidogo kidogo watu wanasikiza ngoma yako, wanasema da, kumbe bado sana ndio kukaza moyo kufanya kazi. Sometimes unaweza kukatisha tamaa au kaendelea kupambana zaidi. Kwa mimi nampa hongera sana.
Ya, ni jambo zuri kwa sababu tunaona wasanii wengi wanasikika tu ndani ya nchi.
Wengi sana.
Hawatoki nje.
Na afu ukija kuangalia yule hata promotion yake ni ndogo sana kulinganisha na wasanii wale ambao wanakuwa kwenye management, afu na promotion inakuwa ni kubwa sana.
Na ni wakongwe.
Sometimes yeye ana stand kama yeye. Huenda hata Africa mambo ya muziki sawa ana manage, lakini sio hobby yake. Unajua kuna manager anaweza kawa anakumanage wewe, anakupush tu yani kwa sababu ulimuhitaji. Lakini muziki kufanya yani kama ndo kazi yake ni promotion, kama hivyo akina Sallam SK wanafanya ile promote ni nini, wanafanya wanatafuta mashow, wanafanya na nasema na nimesema huenda unajua kuna mtu anaweza kawa una manage mtu lakini mambo yani una biashara zako zingine tofauti na wakina Salaam tulimuona amewekeza nguvu kubwa sana yani kwenye muziki.
Kwa African Castro sio manager.
Kama vile jana juzi jana yule babu nani Mkubwa Fella anasema kwamba hivi Diamond biashara yangu, maana yake kwenye muziki ndo kila kitu kwake, umeona. Kwa Tanasha huenda anatumia nguvu nyingi kwa sababu yuko kwanza ni peke yake, umeona, kujipromote kufika mbali nini. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.